Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya tano katika mtiririko wa hadithi mashuhuri baina ya watu zinazonasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi inayosema ad-dinu al-muamala, ad-dinu al-muamala, dini ni muamala, dini ni kuwa na muamala mzuri. Qala anhu Sheikh al-Albani rahimahullah, Sheikh al-Albani anasema la asla lahu, hadithi hii haina asli, sio sahihi. Waqala anhu Sheikh Ibn Baz rahimahullah hadha laysa bihadithin, maneno haya siyo hadithi, innama huwa min kalami nnasi, hayo ni katika maneno ya watu na sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usahihi uliokuja katika dini, hadithi inayosema ad-dinu nasihatu qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Ad-dinu nasihatu, dini ni kunasihiana na sio ad-dinu almuamala. Ad-dinu nasihatu, dini ni nasaha, kunasihiana. Qulna, tukasema, liman, nasaha hizo ni kwa nani, anapewa nani nasaha? Nasaha ni kwa ajili ya nani? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lillahi, nasaha kwa ajili ya Allah, walikitabihi, na kitabu chake Qur'ani, walirasulihi, na mtume wake, kwa ajili ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliaimmati almuslimina, na kwa ajili ya viongozi wa Waislamu, wanachuoni wao na viongozi wa utawala, wa ammatihim, na watu wengine wasiokuwa viongozi wala wanachuoni. Hadithi imekuja katika Sahihi Muslim.